14 niko kule nasomesha dini, lakini mimi kwangu hapa namba 5 pale mwisho wa bajaji au double kibini. Mimi nimesoma hapa kwa Sheikh Muhammad Juma hapa leo Zawiani. Soma hapo Kipang'anda huko polini polini. Wachawi watu hatari sana. Mmoja alikuwa anasoma soma adhana, alipomaliza yule akaona huyu anatuzingua ile swala, wakamtandika chuma akapinda namna hii, akawa kama beberu. Na yule mwamba akasema hivyo hivyo, japo mmenipindisha mgongo swala. Wanga hao, wanga, nasema kwa sauti hawaingii msikitini. Wanga wanga watu wabaya sana. Sasa hawa imamu wanafanyia dua vijana wako wanasoma soma adhana, hawapendwi na wachawi hawa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa kusema sema kweli ni dawa. Wewe sema, mwambie bana, mimi wewe rafiki yangu kweli una hela, lakini bwana hii pombe hii, usimwambie pombe haramu utakwenda motoni. Ah, mwambie bana, hii kweli pombe, lakini sikwambii uache, punguza. Si unakunywa chupa 8, kunywa 2 taratibu. Bwana, lakini kweli alikuwa anakunywa 8, anakunywa 4, mara tatu, mara hasa unapeleka lile neno kidogo. Ukweli unauma. Mtume kasema kullul haqa wa in kana, japo chungu chungu, yani mimi tena niache zinaa imitandamu. Zinaa tamu lakini mbaya. Zinaa kwa masikini. Na wanawake wanne afu hujaoa, utakuwaje na hela sasa ndani? Eh? Hawa wanawake siku hizi sisi wanatuita nini? Wanatuita nani? Nini wana majina yao. Tunasema nimefungua asasi, yani ndio yeye. Ana mwanamke, yani huyu mwanamke mmoja ana mwanamume wa kumjazia gesi tu. Ana mwanamume kazi yake analipa kodi. Ana mwanamume anayesukesha nywele. Ana mwanamume unasomesha mwanae, maana umemkuta na mtoto huyo. Sawa? Sasa wewe achana na hayo mambo, mwambie nimalizie. Mmoja alisema, shekhe, mimi nataka kuoa lakini huyu mwanamke bwana sijampima. Nikamwambia unasemaje? Mswalie Mtume Muhammad. Hujampima? Kwani wewe huwa una kipimo cha kupimia wanawake? Mimi nilikuwa sielewi ni lugha. Baadaye nikaona hujampima eh. Maana yake akasema sijajaribu kiatu. Nikamwambia wewe shetani ni. Nikamwambia lete bakoa. Mimi kule kwangu mkali mkali. Nikamwambia shetani, shika bakoa, shika chini hapo. Wewe shetani ni, yaani hujazini kwanza. Ha? Mungu kasema msionjeonje, wewe nini shetani? Oh, sijajaribu kiatu. Na hii ndio shida unaotupa na bubuti hiki bwana, kiatu mtu oa. Wewe.